Kwamba ifikapo mwezi wa tatu pengine atakuwa ameafiki malengo fulani katika maisha. Wengi wanaposema New Year's resolutions, pengine akasema kwamba ifikapo mwezi wa tatu tarehe 3 nitakuwa nimefanikiwa kufanya hiki na hiki na kile na kile. Sijui kama umefanikiwa na chochote kile ambacho ulikuwa umekipangia kuweza kutekeleza. Mtazamaji, yote 9 10 ni wiki ambayo basi tumewashuhudia basi wanafunzi wa darasa la 8 wakijitayarisha kukalia mtihani wao wa kitaifa ambao utang'oa nanga wiki kesho. Na tunapozungumza kuhusu hayo, Kiswahili kitukuzwe. Mwaka jana wanafunzi waliweza kuandikisha matokeo bora zaidi, na tunatarajia kwamba mwaka huu vilevile wataweza kuandikisha matokeo bora hata zaidi. Hata hivyo, wanafunzi vilevile wameweza kufunga shule na kurejea pale nyumbani. Tutakuwa tukiangazia kidogo tu na mwalimu Kaka Fredi kuanzia mwanzo hadi mwisho, na nikizungumza kuhusu kuanzia mwanzo hadi mwisho kutoka sasa ni saa 6 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Awamu ya kwanza tunawafaa zaidi wanafunzi wa darasa la 8. Ni vipenge vipi ambavyo vitakuwa vinaangaziwa pakubwa katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 ambao utakuwa unang'oa nanga wiki kesho, hasa kabisa katika somo la Kiswahili? Watarajie nini wanafunzi? Mwalimu Fredi hapa si mara moja ashabashiri na ikaweza kutimia, na wengi wakampigia simu wakamweleza ulijuaje. Yote 9 10.
Ah.
Karibu sana mwalimu Kaka Fredi.
Naam, asante. Wajua, umesema kwamba nilibashiri muda fulani kisha ikawaje nikapigiwa simu kweli. Kwa hiyo hapa ni upweza upweza tu, na huu upweza wetu nafikiri unatokana na kwamba tunafuata mtalaa. Kazi yao kipindi hiki tunachokifundisha hapa sio kwamba tunafundisha maneno yetu sisi, tunafundisha kwa ajili ya kumtayarisha mwanafunzi kuweza kujibu maswali. Kwa hivyo yale yale ya upweza nafikiri hujakosea, hapo hapo tu.
Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa zaidi leo tukashuhudia yayo hayo tuliyoshuhudia mwaka jana ama mwaka juzi wakati ambapo ulitoa ubashiri.
Kweli
Kwa hivyo leo tutarajia ubashiri ambao huenda vile vile ukagonga ndipo.
mdomo. Kweli si hatutaki kusema kwamba kile tutakachotamka hapa basi ndo yale yale yaliyomo kwenye karatasi. Naam, ni kweli, ila ya kawaida. Kwa mfano tunapozungumzia kwamba labda sehemu ya sarufi kuna maswali ya wingi na umoja yatakuwepo, ni jambo la kawaida tu. Kwa hivyo endapo litakuja, basi ni jukumu la mwanafunzi kujenga himaya yake, mbinu na namna ya kukabili swali hilo.
Na pengine hujamsabai mtazamaji, na kando na kumsabai, siku wiki imekuwaje haswa? Wanafunzi ndio wamefunga shule, walimu vile wanarejea pale nyumbani, wanafunzi watarajie nini haswa kabisa wale ambao watakuwa nyumbani kwa muda na ambao likizo ndefu zaidi?
Naam, mwanzo mwisho nafikiri wacha nianzie pale pale. Nilianza kwa kuchamba, aise nikasahau kwa kumshukuru aliyepika mwanzo. Naam, kwa hivyo mwanzo mwisho mtazamaji, na naitwa Kaka Fred, nafikiri ile si au jina ile si geni miongoni mwa watazamaji hawa wa kipindi hiki. Naam, mwanzo mwisho juma limekuwa lenye pilika pilika, haswa tunapozungumzia ufungizi wa shule, kwa maana kwamba shule zimefunga, wanafunzi wamerejea likizoni, na inabainika kwamba likizo hii ni moja wa likizo ndefu sana, zaidi ya wiki 6 na siku kadhaa kama sijakosea. Kwa hiyo hapa ni jukumu la mwanafunzi sasa, au haswa wale wanafunzi walioko nyumbani. Nafikiri hapo tutawaelekeza kwenye kipindi cha pili, ila wao waliorejea au salia shuleni ni wale watahiniwa darasa la 8 au kidato cha 4. Kwa hivyo ni matayarisho, sema kwamba limekuwa wiki la matayarisho, imekuwa pilika pilika ya wazazi huku na kuhakikisha kwamba wanafunzi wana nyenzo au watahiniwa na nyenzo zinazotarajiwa au zilizotarajiwa waagiziwa na walimu wao na kadhalika. Kwa hiyo kwa ufupi limekuwa wiki nzuri tu.
Wiki ya siasa vile vile, na nilikuwa nawaangalia wanafunzi baadhi yao katika pita pita zangu, wanafunzi hadi na siasa sasa hivi wanazungumza siasa kabisa, kwamba ukiwauliza wanasema walimu kina Kaka Fred wametushawishi na wanatuelekeza kwamba tukifika nyumbani lazima vile tuzungumzie kuhusu siasa.
Na
Umezungumzia jambo kwamba tutazungumza hayo, wanafunzi watapaswaje basi kuwa nyumbani hasa kabisa likizo hii ndefu, alafu vile vile ambayo imefungamana na siasa kwa wingi.
wajua
Wanapaswa kuishi vipi katika mazingira hayo kwa hivi sasa. Hata hivyo, mtazamaji, mwelekezi wangu anajulikana kama Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palenyang, mwenzangu Dalmasa Kali kidogo leo kashikika. Ujumbe mfupi unaweza kutuma kwa 0705780844. Ikiwa utakuwa na swali lolote la kuweza kuuliza, basi wakati ndio huu, basi utakuwa unapata nafasi ukituma ujumbe wako. Bila shaka mtazamaji, tutakuwa tukiangazia angazia na mwalimu Kaka Fredi. Kama utakuwa na swali lolote, atakuwa tayari kuweza kukujibu. Tuanzie pale mtihani wa kitaifa wa darasa la 8, kabla tujazamia pengine somo la Kiswahili kwa undani, kwa sababu tunawafaa wanafunzi pakubwa. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wana baadhi ya masomo ambao wanasema kwamba hili somo kwa mfano gumu, hili ndo rahisi kidogo, hili silijui. Kwa hivyo kwa sasa kinachojiri ni kwamba wakati wa matayarisho mtihani wa darasa la 8, kila mwanafunzi anaangazia somo ambalo anaona ni bora kwake ama rahisi kwake. Pengine tuanzie pale mwalimu Kaka Fredi, kabla tujaangazia Kiswahili, wanapaswa kujiandaa vipi kwa masomo yote wanafunzi wa darasa la 8?
Naam, mwanzo nafikiri kuna tasubi fulani au niseme kasumba fulani miongoni mwa wanafunzi kwamba mimi napenda somo fulani kuliko somo hili. Kwa hiyo ni hatari kwa sababu kwa wanafunzi nafikiri wameshadokezewa, wameshakashifiwa na walimu wao kwa kutohifadhi maoni hayo kwenye bongo zao. Kwa nini? Kwa sababu wajua mitihani yote inatahiniwa na mtihani hii yote, basi kila mtihani una nafasi yake kwenye alama zako. Kwa mfano, endapo wewe unasema kwamba unapenda somo la Kiswahili na hupendi somo la hisabati kwa mfano. Kwa hiyo ni kosa, kwa sababu ili wewe uweze kupata shule nzuri au kuitwa shule nzuri, tuseme shule ya kitaifa, kwa sababu kila mwanafunzi ana maazimio basi ya kujiunga na shule ya kitaifa. Kwa hiyo endapo wewe basi una maono hayo, kwa hiyo lazima usawazishe masomo yako sawa sawa. Na hata si hivyo tu, tukija kwenye tuzungumzie kwa mfano somo letu la Kiswahili, kwa utapata mwanafunzi anasema kwamba yeye anapenda sana kujibu maswali ya ufahamu au fahamu, ila maswali ya sarufi kidogo yanampiga chenga. Kwa hiyo anaona kwamba ni heri aegemee kwenye ufahamu au maswali ya viasho. Pia ni hatari kwa sababu kila vitengo au kila kitengo samani, kila kitengo basi kina mchango wake kwenye alama zako wewe mwanafunzi.
Kwa hivyo kila kitengo, kila somo basi linakupa alama zako, haswa kabisa ikija katika somo la Kiswahili. Na wengine ambao tayari washasema kwamba Kiswahili somo rahisi, hisabati somo gumu, sayansi somo gumu, pengine lugha Kiingereza somo rahisi na kadhalika. Na najua kwa hivi sasa ndio wanafunzi kama hao washajiandaa mwalimu, na ukiangalia muda wao vile vile wa matayarisho, somo ambalo linakisiwa kuwa gumu zaidi ndio linapewa basi muda mfupi zaidi wa kupitia pitia. Sijui kama hili litawafaa wanafunzi kivyovyote vile.
Na muda wa kudurusu kazi za awali bado upo, na nafikiri hilo tutakubaliana na wanafunzi moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu unapoangalia hata sekunde moja, niseme sekunde ina uwezo wa kubadilisha mtazamo fulani wa mwanafunzi kwenye sehemu fulani, au niseme kwenye sehemu fulani ama kwenye somo fulani. Kwa mfano, mwanafunzi anaweza kutumia hata sekunde moja kujua maana ya nomino au mfano wa nomino mguso au nomino dhahania kwa mfano. Kwa hiyo chochote, muda wowote uwao huo, basi una uwezo wa kubadilisha alama za mwanafunzi. Kwa hivyo bado pana muda.
Bado pana muda, ndivyo anavyosema mwalimu Kaka Fredi. Na tuanzie moja kwa moja kutathmini Kiswahili ama somo la Kiswahili darasa la 8. Mwalimu, pengine tuweke sawa, somo hili limewekwa katika vitengo vipi, kabla tuanze kuangazia kila kitengo na alama zake na jinsi ambavyo mwanafunzi anaweza basi kuzoa alama zote na kuandikisha matokeo bora katika mtihani huo wa kitaifa wa darasa la 8.
Na tunapoangalia haswa katika utathmini wa karatasi hii ya Kiswahili, tutakubaliana sote na wanafunzi kwamba somo la Kiswahili haswa Kiswahili binafsi lina vitengo vinne kama sijakosea. Cha kwanza ni maswali kutoka swali la kwanza hadi swali la 15 kwa maana ya vihasho au mianya. Wale wa Kiingereza wanaita cloze test.
kama sijakosea. Kisha kuna kitengo cha pili kwa maana ya sehemu ya maswali ya sarufi, pamoja kuna sarufi pale, kuna msamiati, kuna kusikiliza na kuongea, naam, kuna sarufi pia. Kwa hiyo ubebe maswali 15 kwa maana maswali 16 hadi 30. Kitengo cha pili cha tatu ni cha fahamu au ufahamu. Ikumbuke kwamba kuna aina mbili za ufahamu. Kuna yani fahamu mbili kwenye karatasi hiyo, ufahamu wa kwanza kisha kuna ule ufahamu wa pili. Fahamu zote basi hubeba alama 20, kwa maana ufahamu wa kwanza alama 10, ufahamu wa pili vile vile alama 10. Kisha kuna sehemu ya nne ya mwisho ambayo ni sehemu ya uandishi wa insha. Pia ni sehemu ambayo hubeba alama 40.
Naam.
Naam, hubeba alama 40. Kwa hiyo ikija katika sasa upigaji hesabu wa utathmini wa alama za Kiswahili, basi jumla ya alama 100. Kwa hivyo hapo kwa mwanafunzi ni lazima kama ibada, kama wanavyosema, lazima mwanafunzi aweze kujenga himaya yake na kujenga minara thabiti itakayomwezesha yeye kuzoa alama zote kwenye hivyo vitengo nne kuu.
Hebu tuangazie kitengo cha kwanza kwa sababu sijui ni vitu vipi ambavyo ama ni vipengee vipi ambavyo vinazingatiwa wakati ambapo mwanafunzi anapewa swali, atarajie nini haswa pengine mwaka huu katika kitengo cha kwanza kabla tujaangazia sehemu ya pili.
Na kwenye vitengo vya kwanza mwanafunzi vile vile anatambua hivi na imani wameshadokezewa na arifiwa na walimu wao. Kwa hivyo hapa sisi ni kuwasisitizia tu na kuwaambia kwamba ni kweli ulichoambiwa na mwalimu wako basi ni sawa. Kwa hiyo hivi vitengo ama hiki kitengo hubeba alama 15. Maswali 15 kwa maana ya alama 15 kweli. Mwanafunzi awe na uwezo wa kutambua vigezo mbalimbali anapojibu maswali ya vihasho hivi. Kwa mfano, mwanafunzi atarajie kwamba vihasho vyaweza kutahini sarufi pale pale moja kwa moja. Kwa hivyo hata utahini wa sarufi unaweza ukajitokeza kwenye vihasho hivi, maswali haya 1 mpaka 15.
15. Naam.
Na sehemu ya kwanza, aghalabu sehemu ya kwanza huwa, maana kihasho cha kwanza pia huwa na vihasho viwili. Kihasho cha kwanza huwa na takriban maswali aidha 8 au 9. Kwa hivyo swali la kwanza hadi 9 au swali la kwanza hadi 8. Kwa hivyo huwa katika vitengo hivyo. Kwa hivyo hapa siri ni kwa mwanafunzi tu aweze kutambua kwamba hapa pana utahini wa sarufi. Tunapozungumzia sarufi tuna vitu vingi. Kwa mfano, unaweza ukatahini aina za maneno, unaweza ukatahini matumizi ya viambishi, matumizi ya alama za uakifishaji. Kwa hivyo vitengo hivi vyote vinaweza vikamtahini ama vikatahini kuelekezwa kwa mwanafunzi. Kwa hivyo kama wewe mwanafunzi aise upo kwenye chumba cha mtihani ama unatarajia kufanya mtihani huu haswa karatasi ya Kiswahili, basi hakikisha kwamba umesoma nyanja zote. Kwa hiyo hapa hapa kwenye cloze test au niseme viasho, basi hukusanywa vigezo hivyo kwa ajili basi ya kutaka kutathmini, je, mwanafunzi huyu alielewa alipofundishwa kuhusu ushairi? Kwa sababu hata sehemu ya ushairi inaweza ikawepo huko huko. Kwa mfano, labda sehemu ipo, kuna swali kwenye sehemu ile, niseme swali la 5 mfano. Mwalimu wa Kiswahili alipokuja alitufundisha kuhusu aina za mashairi, kisha akasema kwamba shairi lililo na beti 5 huitwa, kisha kuna pengo pale.
Naam.
Kwa hivyo moja kwa moja mwanafunzi atambue pia hata sehemu ya msamiati pia. Kwa hivyo hata kama ni msamiati, basi kuwa makini, maana sehemu hii pia inaweza ikabeba sehemu ya nini, ya msamiati. Kwa mfano nakumbuka kuna mwaka fulani msamiati wa kilimo uliweza kutahiniwa wote mzima kwenye sehemu hiyo ya viasho. Kwa hivyo kwa wewe mwanafunzi hakikisha kwamba yani asiwe na taasubi au na wazo kwamba sehemu ya viasho hii itatahini hadithi tu. Hapana. Sehemu ya pili ya viasho inayobeba alama au maswali 9 hadi 15 au kuanzia swali la 8 hadi samani aidha 9 hadi 15 au 10 hadi 15. Kwa Kwa hivyo inategemea sehemu hiyo, mara nyingi hubeba ni hadithi tu, kimfumo wa hadithi au kisa fulani. Ndio sehemu nyepesi, niseme hivyo, huwa nyepesi miongoni ama kulingana na namna wanafunzi wenyewe wanavyofikiria. Lakini cha msingi ni kwamba sehemu yote ama sehemu nzima hii ya viasho, basi mwanafunzi awe na uwezo wa kuweza kutaliki swali kizima tokea mwanzo hadi mwisho. Ndio siri kwa wanafunzi hapa.
Kwa hivyo mwanafunzi ana uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kupata alama zote 15 akiangazia vipengee mbalimbali. Umezungumza kuhusu shairi. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa katika darasa la 8 nilitainiwa shairi kwenye swali hilo la kwanza ama mkombo huo wa kwanza, na uliweza kuwatatiza. Tukuwa na tuna matarajio kwamba shairi litatainiwa, lakini umezungumzia swala moja kwamba mwanafunzi aweze kuangazia kila swala, kwa sababu wale watainiwa wanaotaini basi wanaweza kuangazia lolote lile. Kipengee ama
Na vile vile siri nyingine hapa kwa mwanafunzi ningeomba pia awe nayo hii siri kwamba wakati atakapopewa karatasi ya Kiswahili, siri ipo kwamba aanze kwa kuyajibu maswali ya ufahamu. Kwa nini nionyeshe ufahamu na sehemu hii ya viasho? Kwa sababu utapata kwamba wakati mwingine mtahini huwa mwepesi, hataki kumchosha mwanafunzi. Anaweza hata kuteua maudhui. Kwa mfano kama anazungumzia maudhui ya kilimo, usipokuwa makini utapata kisa kinachozungumzia kilimo kama sehemu ya ufahamu moja kwa moja, na labda baadhi ya msamiati, baadhi ya maneno ambayo mwanafunzi anaweza kuyakumbuka.
kwenye ufahamu. Naam,
Sisemi kwamba majibu, sisemi ni majibu ya viasho, hapana. Ni kama baraste, ni kama barabara tu, ni kama njia, kwa sababu kuna baadhi ya vigezo au baadhi ya misamiati anaweza kuitumia kujibu maswali ya viasho, au hata kama ni kisa, utakumbuka kwamba kisa hicho kinaweza kikatahiniwa kikaletwa japo kimtindo fulani hapa kwa kutumia haswa siri ya mtahini mwenyewe. Kwa hiyo mwanafunzi akiwa endapo atakuwa makini, basi ni vyema aanze na sehemu ya ufahamu. Akianza na sehemu ya ufahamu, basi atajibu sehemu ya viasho kwa wepesi.
ufahamu.
Kwa hiyo hii ina maana gani pia ni kwa mwanafunzi? Haimaanishi kwamba unapopewa karatasi hiyo lazima uanze kwa viasho, hapana. Lazima uanze kwa swali la kwanza, hapana. Unaweza ukaanza na swali la ufahamu kulingana na namna mwalimu wako amekuelekeza. Tatizo hili nafikiri huwatia wanafunzi wengi kwenye matatizo mengi. Kwa nini? Kwa sababu utamkuta mwanafunzi ameanza kufahamu swali la 31, badala ya kuweka jibu pale pale pa 31 anakuja wengine wanachanganyikiwa hivyo hivyo. Hakikisha kwamba endapo umeanza kwa kujibu maswali ya ufahamu, basi majibu vile vile yawe yaoane. Kama ni 31 basi 31. Wewe usianze hapa tena unafanya vingine vinginevyo, unakuja kuanza na swali la huku, jibu la huku, naweka swali la huku. Nafikiri umenielewa. Lakini siri ni kwamba utakapopewa karatasi yako ya Kiswahili ni vizuri unaweza ukaanza kwa aidha sehemu ya 16 mpaka 30 kwa maana ya msamiati na sarufi, au uanze kwa maswali ya ufahamu. Lakini kwangu mimi naomba kwamba ni vizuri mwanafunzi aanze kwa ufahamu, akishajibu maswali ya ufahamu, kisha maswali ya viasho yawe ya mwisho, basi atazoa tu alama zake.
Kwa hivyo kuzoa alama 15 zote ni rahisi zaidi ikiwa basi utayafuata yale mwalimu Carlo Fred.
Siri ipo mahali. Naam. Atatumia jiwe moja kuenda ndege, hata sio ndege wawili, watatu, watatu wanne, bila shaka.
Ndege zaidi, ndege watatu atakuwa amewawinda. Kitengo cha pili mwalimu, ni kipi ambacho mwanafunzi anapaswa kuangazia zaidi anapojiandaa kwa kitengo hiki cha pili?
Kitengo hiki cha pili ni kitengo cha maswali 16 hadi 30. Kwa hivyo hapa siri kwa mwanafunzi ni kwamba wewe mwanafunzi unapojibu maswali haya ya sarufi, maswali, kwa sababu hapa kuna mchanganyiko, kuna sarufi, kuna msamiati na kuna kusikiliza na kuongea. Kwa hivyo tukianza na sarufi, mwanafunzi aweze kujua, tukirejelea kuna sehemu nyingi za sarufi. Kwa mfano tunazungumzia matumizi ya viambishi mbalimbali, kwa mfano kiambishi ki, kiambishi kwa, kiambishi wa, kiambishi po, kiambishi ka, kiambishi na na kadhalika. Na pia maneno pale, matumizi ya kwenye, matumizi ya kama, matumizi ya karibu na kadhalika. Kwa hivyo hivi vigezo basi ni vizuri mwanafunzi aweze kuviangazia kwa kina, kwa sababu anaweza kuletewa swali kwa mfano umoja na wingi pia, Umoja na wingi nafikiri ni sehemu ambayo kwa vyote vile haiwezi kukosa. Hata mwanafunzi afanye nini, kukosa haiwezi. Kwa nini? Awe na siri ya kujibu maswali ya umoja na wingi. Kwa nini? Siri ya kwanza kuu ni ngeli. Ajue na atambue ngeli. Kwa sababu nomino au mtahini anapokupa sentensi fulani kwenye wingi, amini usiamini, hutakosa nomino pale. Kwa hivyo nomino ipo, na utakapopata au utakapokumbana na nomino itambue, je, nomino hii nomino aina gani? Nomino hii ipo kwenye ngeli gani? Je, na ipo nomino hii inaweza kubadilika kwenye wingi au itasalia vivyo hivyo. Kisha angalia endapo pana matumizi. Kumbuka mwanafunzi akijua ngeli ya nomino fulani, basi itamwezesha kutambua upatanisho wa kisarufi kwenye fungu tenzi. Kwa mfano, yai limepikwa. Yai limepikwa. Ameambiwa kwamba andike kwenye wingi, kwa hivyo yai tunajua ni ngeli ya lia, kwa hivyo yai limepikwa kwa maana ya mayai ya. Kwa hivyo kuna kule kubadilisha au kubadilika kwa viambishi vinavyozaa ngeli halisi ya nomino husika. Jambo jingine pia tunapozungumzia sehemu hiyo hiyo tu, mwanafunzi atambue kwamba sarufi, maswali ya sarufi huwa mengi zaidi ya niseme takriban maswali kama zaidi ya maswali 10. Kwa hivyo mwanafunzi ajue kwamba lazima akite mizizi kwenye sehemu ya sarufi zaidi, kwa sababu ndio sehemu ina maswali mengi. Kisha kuna sehemu hii ya kusikiliza na kuongea. Sehemu ya kusikiliza na kuongea husisha maswali ya methali, maswali ya vitendawili. Kumbuka maswali ya vitendawili na aidha vitendawili kuna methali. Bila shaka ni maswali kwamba ama ni sehemu kwamba huwa haikosi. Kumbuka kwamba mwanafunzi anaweza kuletewa swali la methali, kwa mfano akaambiwa aeleze maana ya methali fulani, au akamilishe methali fulani, au atoe kisawe cha methali fulani. Kwa hivyo vigezo hivyo hivyo hutumika, au mbinu hiyo hiyo ya kutahini bila shaka hutumika kumtahini mwanafunzi sehemu ya kusikiliza na kuongea. Vile vile kuna matumizi ya tanakali za sauti pale, kuna matumizi ya tashbihi. Fulani ni mweupe kama, yale matumizi ya maneno kama ja, viambishi vya unganifu na kadhalika. Kwa hiyo hapo hapo pia mwanafunzi nafikiri ametaarifiwa, ameelekezwa na mwalimu wake namna ya kujibu maswali hayo. Na tukisalia pale pale sehemu ya msamiati, bila shaka ni sehemu kwa swali huwa na aidha maswali mawili au hata swali moja tu. Kwa hivyo tuna upana wa misamiati, na sehemu hii au upana huu mara nyingi swali huwa moja. Tunazungumzia kwenye sehemu hii ya 16 mpaka 30. Kumbuka swali la msamiati pia hutahiniwa kwenye sehemu niliyoeleza au dokeza awali, sehemu ya viasho. Sasa hapa hapa tukisalia kwenye msamiati ama kwenye sehemu hii ya 16 mpaka 30 huwa na maswali aidha swali moja au maswali mawili. Kwa hivyo hapa ni mwanafunzi aweze kuelewa, kwa mfano msamiati wa hospitalini upo. Tunapozungumzia msamiati wa hospitalini, mwanafunzi ajue machela, kiti maguru, sindano, daktari, tabibu na kadhalika. Pia tunapozungumzia sehemu kwa mfano sehemu ya magonjwa, mwanafunzi ajue aina tofauti tofauti ya magonjwa. Kichomi ugonjwa upi? Waba ugonjwa upi? Kichocho ni ugonjwa upi? Kipindupindu ni ugonjwa upi? Kisunzi ni ugonjwa upi? Kwa hivyo mwanafunzi aweze, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Tunapozungumzia kwa mfano msamiati wa mahakamani, shahidi ni nani? Mshukiwa ni nani? Daawa ni nani? Ama ni nini? Hatia ni nini? Faini, dhamana. Mwanafunzi anaweza kujua mwendesha mashtaka pale kotini huyu ni nani?
Mashtaka, naam.
Hakimu ni nani? Au hata kisao chake labda jaji ni nani? Kwa hivyo lazima mwanafunzi aweze kutalii, kukita mizizi kwenye sehemu nzima ya misamiati, si mahakamani, si hospitalini, si shuleni, kwa sababu kuna pia msamiati wa shuleni pale, si naam, sokoni.
Sokoni, naam.
Kwa sababu kama sokoni pale kuna vitu vinauzwa, vitu hivyo vinaitwaje?
nini pale. Kwa hivyo mwanafunzi lazima ni sharti aweze kukita pale pale. Kuna misamiati mingi ambayo wanafunzi wamefundishwa. Kwa mfano, pia kuna ule msamiati wa wadudu, msamiati wa wanyama, msamiati wa vikembe. Kwa mfano, mtoto nguruwe yoitwaje, mtoto wa paka yoitwaje, mtoto wa kondoo yoitwaje, mtoto wa mbwa tunamuitaje na kadhalika. Endapo mwanafunzi atatalii sehemu hii nzima, basi na ajue siri na namna ya kutahini. Kwa mfano hapa, namna ya kutahini swali la msamiati ni rahisi tu. Kwa mfano, mwanafunzi anaweza kuletewa maelezo kisha akaambiwa adondoshe msamiati ya maneno kamili. Kwa mfano kama ni maelezo ya nini, ya malipo. Kwa mfano kama ni maelezo ya malipo, mwanafunzi ataambiwa aeleze au malipo kwa ajili ya yule mtu aliyokota kitu yanaitwaje, kiokozi moja kwa moja, au malipo kwa ajili ya yule mtu kile kivusho kwa ajili ya kuvuka daraja au mto fulani. Kwa hivyo hapa hapa lazima mwanafunzi awe na uwezo wa kutalii, awe ametalii, awe ameangazia kindakindaki malipo yote kiundani. Au anaweza kuletewa moja kwa moja neno fulani kisha akatoa maelezo. Kwa mfano, kumbuka pia vitate na vitawe na vitatanishi hivyo, kuna visawe, kuna vitate na ipo sehemu ya msamiati. Kwa hivyo hapa mwanafunzi anaweza kuletewa kwa mfano akaeleze tofauti kati ya tata na dada au papa na baba. Kwa hivyo ni baadhi ya maneno ambayo mwanafunzi anaweza kuletewa na akaeleze, au ni baadhi ya maneno ambayo yanaweza kuelezwa moja kwa moja na kisha mwanafunzi akaambiwa ayatafsiri au ayafafanue sehemu hiyo ya msamiati.
Kwa hivyo mwanafunzi ajipange na ajiandae pakubwa zaidi kuhakikisha kwamba anajua. Ama kuna swali la moja kwa moja, pengine mtoto wa nguruwe, mwanafunzi anaweza uliza swali kama hilo pengine moja kwa moja.
Naam. Naam, kweli kweli, nafikiri mwanafunzi kwenye sehemu hii tu, kwa mfano tukichukulia kwa kile kitengo cha msamiati, ni kweli mwanafunzi anaweza kuulizwa kwamba mtoto wa nguruwe yuitwaje, mtoto wa paka yuitwaje, mtoto wa mbwa yuitwaje, mtoto wa samaki tunamuitaje, mtoto wa papa tunamuitaje, mtoto wa binadamu, sasa wa binadamu mtu naye tunamuitaje na kadhalika.
Uitwaje? Uitwaje?
Kwa hivyo mwanafunzi anaweza kuletewa moja kwa moja, aletewe hivyo, kisha ateue neno husika au aletewe neno husika, ateue maelezo yake. Kwa mfano, kivinimbi ni mtoto wa nani, kimatumatu ni mtoto wa nani na kadhalika.
Mwanafunzi, nikitumai umejipanga pakubwa zaidi. Mwalimu Kaka Fred hapo, ukiwa na swali lolote la kuuliza 0705780844 unaweza basi kuuliza swali lako, atapata nafasi ya kuangazia angazia. Awamu ya kwanza tuna tathmini tu somo la Kiswahili, matayarisho ya mwanafunzi wa darasa la 8 ili kuweza kuzoa alama zote katika mtihani huu na kuweza kuandikisha matokeo bora. Tumeangazia kitengo cha kwanza, tumeangazia vile vile kitengo cha pili. Mwalimu, tuzamie moja kwa moja kitengo cha tatu.
Kabla ya kitengo cha tatu, nafikiri utaniruhusu tusije tukapigwa mbata. Wajua kuna watazamaji wengine watundu hawa, nafikiri walimu wao walifurahi sana maana wakaondoka hao, lakini utundu wao basi ndio raha yetu, kwa sababu ndio na sisi tunaamini kwamba wanatazama pale nje.
Naam.
Mwalimu yupo, Mwalimu Ken Anyono, huyu ni mwalimu mkuu wa shule ya, nafikiri unakumbuka kipindi hicho tukipeleka dawati shule ya Love Mercy maeneo ya Kiminini. Anasema kwamba kaka Fred aisee, umewafaa sana wanafunzi wangu, na mimi nasema asanteni. Kisha kuna mwingine hapa anaitwa Mwalimu James, anasema kwamba anatazama akiwa shule ya Nyonjoro, shule ya upili ya Nyonjoro. Kisha akaniambia nikusalimu. Sasa nafikiri salamu hizo zimefika.
Salamu zake nimezipokea.
Collins Kongoti anasema kwamba anatupata, sijajua akiwa maeneo yepi, lakini anasema kwamba anatupata vizuri akiwa katika shule ya Bukananachi.
Naam.
Hii shule ipo hapa maeneo ya Mayanja, sio? Yeah, nafikiri ni huko huko. Kisha Darius Makoha na yeye anasema anatupata akiwa shule ya Makaela na Mkule Likunda. Tukija pale pale ama tukirejelea pale pale kwenye swali lako ama sehemu ya pili uliyosema kwamba sehemu ya pili nafikiri tumeshaangazia na tumewafaa sana wanafunzi.
Naam. Tumeshatamatisha sehemu ya tatu.
Sehemu ya tatu ni sehemu ya ufahamu.
Naam.
Sehemu hii ya ufahamu kama anavyosema Mwalimu Collins Kongoti, anasema kwamba nawapasha ni kusalimu wewe. Amesema ametegea sehemu ya tatu hiyo, sehemu ya ufahamu, maana ndo sehemu ama ndo sijui ndo siri ama sijui ndo siri anayowapa hao wanafunzi wake sijui jui.
Naambiwa kwamba sehemu ya tatu wakati mwingi huwa ni sehemu ya kuwafaa wanafunzi zaidi, sehemu bora zaidi katika somo hili, kwamba majibu yote hutokea pale tu kwenye ufahamu.
Kweli. Wakumbuka nikiwajuza watazamaji wetu awali kwamba siri ya Kiswahili ipo wakati mwanafunzi ametulia. Huwezi kujibu maswali wakati mwenyewe labda upo kwenye papara zako, akili zako ziko sijui maeneo gani. Wajua ufahamu, upende usipende, wewe mwanafunzi, haswa mtahiniwa, lazima ujibu maswali kama akili zako zimetulia. Zimetulia, akili zimetulia, hufikiri chochote. Kwa nini? Kwa sababu yani maswali ya majibu yapo humo humo. Kwa mfano, napopewa ama napotupa sasa hivi, tuseme nitengeneze kidimbwi kidogo cha maji humu ndani kwenye studio, sio? Kisha nitupe funguo, alafu nikwambie nenda ukatafute zile funguo mle ndani. Kwa nini? Kwa sababu nafikiri akili zako zitatulia na zitakuelekeza kwamba funguo ziko humu. Kwa nini? Ustahili kuzitoa nje wala hapa hapa. Kwa hivyo inamaanisha nini kwa wanafunzi? Unapojibu maswali ya ufahamu, kumbuka pia maswali haya ya ufahamu yamegawika kwenye sehemu mbili. Kuna ufahamu wa kwanza na kisha kuna ufahamu wa pili. Na fahamu hizi ukiziangalia vizuri utapata ama utawakuta ama utawasikia baadhi ya wanafunzi wakitetateta kwamba ufahamu wa pili ulikuwa mwepesi, lakini ufahamu wa kwanza, au ufahamu wa kwanza ulikuwa mwepesi, lakini ufahamu wa pili msalie mtume wa.
Lakini wa pili, naam.
Sasa hapa nafikiri wanafunzi kidogo huwa wanakosa kuelewa kwamba kuna aina mbili za fahamu. Unajua kuna ule ufahamu wa kwanza ambao uhusiana na ama ubeba dhana ya hadithi, ufahamu wa hadithi, niseme tu hivyo, ufahamu wa simulizi wa hadithi. Kisha kuna ufahamu wa pili, ningependa nitumie jina rahisi kwamba huwa ni ufahamu fungamano, niuite hivyo. Kwa nini? Kwa sababu utapata kwamba maswali sio moja kwa moja kama mwanafunzi anaona, lakini yamo humo ndani, japo sio moja kwa moja, anakuhitaji ama inamhitaji mwanafunzi atumie ubunifu mwingine zaidi ya kupata ili aweze kupata au kuzoa au kupata jibu mwafaka. Kwa nini? Kwa sababu utagundua kwamba majibu usipokuwa makini unaweza kushangaa majibu yote yanaoana au majibu yote kana kwamba yako sawa lakini hayako sawa. Kwa hivyo naweza kusema kwamba ni ufahamu fungamano na unamhitaji mwanafunzi awe makini. Ndio maana nilisema kwamba ni vizuri, wa Kiingereza wanasema kwamba akili fresh. Akili za fawaishi hizo, akili timamu, akili razini, wakati akili zimetulia.
Sio kwamba mwanafunzi anaangazia swala la ufahamu, lakini anafikiria nyumbani kukoje, anamfikiria pengine mwalimu wake wakati mmoja alimkosea nini. Fikra lazima zikite pale pale kwenye ufahamu.
Bila shaka lazima zikite pale, kwa sababu unajua kuna maswali mengine au kuna swali kwa mfano, eleza umuhimu wa ukulima kama ama hivyo hivyo tu, eleza umuhimu wa ukulima kama ilivyojitokeza kwenye ufahamu. Sasa wewe kwa sababu hujasoma ule ufahamu, akili zako zikakutuma nyumbani, umuhimu wa ukulima.
Naam, naam. Ukulima nyumbani, ehe.
Sasa si nyumbani ninaona mama ananunua vitumbua tunakula, ananunua boflo.
Ama ukulima pengine wa mahindi, anaanza kuangazia ukulima wa mahindi pale nyumbani.
Mama aliuza kweli, mama aliuza mahindi kisha akanilipia karo.
Ehe.
Kwa hivyo karo, karo. Na kumbe wajua hao watahini nao huwa wepesi sana kunata na kunasa akili za mtahiniwa. Kwa nini? Kwa sababu anajua si labda anaweza kufikiria hivi na analitia pale na anajua halipo kwenye ufahamu. Kwa hivyo siri kwa mwanafunzi basi ndio tukasema wakati wa kujibu maswali ya ufahamu, jambo la kwanza, hakikisha akili zako zote zipo kwenye uhu ufahamu, wala sio ufahamu wako nyumbani. Na endapo basi ufahamu unahusiana na ukulima au wajua ufahamu pia unaweza kubeba hata dhana ya msamiati. Msamiati mzima unaweza kutahiniwa kwenye ufahamu. Hilo linawezekana. Kwa hiyo hapo mwanafunzi anajistahili kwa vyovyote vile akiti akili zake, apige kambi hapo hapo kwenye nini? Kwenye ufahamu. Alafu tunapozungumzia ufahamu, tafadhali wanafunzi, tafadhali hapa tunakuomba usifanye hivyo, maana utapoteza alama zako. Utakapopewa karatasi yako ya Kiswahili, soma ufahamu zaidi ya mara moja, kwa maana ya zaidi ya mara mbili, hata si moja, zaidi ya mara mbili. Soma ufahamu wako, soma awamu ya kwanza, soma tu. Awamu ya pili uanze kuna sanasa. Je, kipi kinatokea tokea hapa? Hivi mtahini huyu ametahini tahini nini hapa? Anajaribu kuangazia nini? Je, ni hadithi?
Ni simulizi? Ni kisa, ni wasifu wa mtu fulani au kitu fulani? Je, ni msamiati? Ni kama ni msamiati, msamiati upi huu? Je, ni msamiati wa magonjwa? Ni msamiati wa shuleni? Ni nini haswa? Kisha ufahamu au usomaji wa tatu basi ni kuanza kutambua namna wahusika walivyosawiriwa au walivyochorwa kwenye ufahamu. Je, huyu mhusika huyo ana sifa gani? Ana sifa zipi? Je, anatupatupa taswira gani? Amechorwa vipi? Amechorwa kuleta dhana ya uzembe, utukutu, ubwete na ushelabela, au ni yule aliyechorwa kuleta bidii, nidhamu? Ni mwanafunzi ambaye anatupa mwelekeo upi, mwelekeo hasi au mwelekeo chanya? Kwa ufupi, lazima uchore au uwanase sana hao wahusika, maana wale wahusika pia wanachangia majibu yako kule kwenye maswali. Au vile vile mwanafunzi, huku kusoma kwa mara ya tatu kutakuwezesha wewe kutambua maudhui, kwa sababu kila ufahamu, kumbuka, una maudhui, maudhui yake yanajisimamia. Kuna yale maudhui yanayojisimamia na kuna yale maudhui madogo madogo yanayochangia maudhui makubwa. Kwa hivyo wewe msomaji, kwa maana ya mtahiniwa au mwanafunzi, hakikisha kwamba unapigilia kijistari vitengo au maudhui makuu yaliyojitokeza kwenye ufahamu. Kwa hivyo baada ya kujua au kutambua maudhui pamoja na namna wahusika walivyochorwa, kisha kuna sehemu ya mwisho ambayo ni sehemu ya matumizi ya sarufi, matumizi ya misamiati, matumizi ya tamathali za lugha. Je, methali iliyotumika humu ina maana gani? Inakufundisha nini kulingana na nini na huu ufahamu? Kila methali unayoiona iwe na fundisho lako kwako wewe haswa kulingana na huo ufahamu, namna ulivyotahiniwa. Kwa hivyo usio wa kusoma na kujibu swali, maana nafikiri hili hii kasumba ni mbovu na huwafanya wanafunzi wafeli somo la Kiswahili.
Kwamba anasoma pengine aya ya kwanza akidhani kwamba swali la kwanza atapata jibu kwenye
Anakimbilia hewa hapo sasa. Sasa huyu mwanafunzi anaenda moja kwa moja, moja kwa moja, swali la kwanza, eleza ama mwandishi alimaanisha nini aliposema, apewe maelezo kulingana na au kulingana na ufahamu, kipi hakikutajwa na nini, kulingana na ufahamu, ibara ama aya ya kwanza, kipi hakikutajwa na nani, na mhusika au msimulizi. Sasa tafadhali mwanafunzi, usiwe mwenye kasumba hiyo. Soma hapa hapa, umearifiwa kwenye dawati la lugha, na nafikiri vile vile umearifiwa na walimu wako, umeonywa, hata si kuarifiwa, umeonywa na walimu wako kwamba soma ufahamu huo, na kwa kusoma zaidi ya mara tatu, basi kutakupa siri hiyo hiyo tuliyokuelekeza au tuliyokuarifu hapa hapa. Sasa baada ya kumaliza kusoma hata zaidi ya mara tatu, unajua ni zaidi ya mara tatu au zaidi ya mara, hata mwingine anaweza kusoma zaidi ya mara nne kulingana na uelewaji wako, kwa sababu sio wanafunzi wote huelewa haraka haraka, hapana. Wengine labda watachukua muda kidogo ndio waelewe, watachukua muda kwa maana wanaweza kusoma zaidi ya mara hata nne ama tano. Hapa kiini ni lazima usome zaidi ya mara tatu au mara mbili.
tatu.
Kwa hivyo baada ya kusoma ufahamu huo wako wote ukautamatisha, basi rejelea maswali. Na yale maswali tafadhali yasome tu. Hebu njoo kwenye swali la kwanza, lisome hilo swali, hata usimtie jibu, lisome tu, alafu siangalie viteuzi. Lisome hilo swali kisha jaribu kulijibu mwenyewe tu.
Baada ya kuangazia ufahamu, baada ya kusoma, naam.
Na bila shaka baada ya kuusoma, sio? Jaribu sasa kuangazia mwenyewe huo ufahamu. Kwa mfano, samani swali la kwanza lina maana, linauliza nini? Kisha jaribu kutia majibu yako mwenyewe pembeni pembeni tu, hata usiangalie kwenye viteuzi. Mjaribu tu, kisha njoo swali la pili uliangazie. Je, umelisoma kulingana na aya ya 4? Ipi si sifa ya mhusika fulani? Tuseme Maimuna, ipi si sifa ya Maimuna? Ipi si sifa ya Miriamu kwa mfano? Kwa hivyo wewe mwenyewe kumbuka, nimekwisha kupa siri hapa kwamba wakati wa kusoma wale wahusika au kuwatathmini wale wahusika, wajue sifa zao, wajue hulka zao, wajue tabia zao, miondoko yao au mienendo yao. Kwa mfano huyu Maria ulivyomuona, je, amechora chora vipi pale? Ni kwamba ni mtu mchapakazi, tunamuona anachapa kazi, anapambana pambana mwanzo mwisho. Kwa hivyo hatutaki tu Tuone sifa za uhasi, za ubaya, kwa sababu hatujaona kama yeye ni mbaya kulingana na namna alivyochorwa. Je, eleza sifa za Fataki ama ipi si sifa ya Fataki? Kwa hivyo wewe unamjua Fataki kwamba ni mtu mbaya, hata amechora vibaya, tunamuona anavamia, anaingia kwenye labda duka fulani, anaiba, anakuja, anapigwa, anashikwa, anafungwa, anakula kalenda. Aya, japo baadaye anabadilika, lakini hapa dhima kuu, maudhui haswa ya msingi hapa ni namna mienendo yake ilivyo mibovu. Kwa hivyo tunamuona kama ni mtu mbaya, japo atabadilika pembeni au baadaye. Kwa hivyo hapa hapa lazima mwanafunzi awe na mtazamo huo. Kwa mfano akimsikia Fataki, huyu jamaa ni jamaa mbaya, ana sifa mbaya, amefanya mabaya, amefanya maovu na kadhalika. Tumuone upande huo. Jaribu kuteua mwenyewe pasipo hata kuangalia viteuzi. Njoo kwenye swali la pili, swali la tatu, la nne, la tano, mpaka maswali yote 10 yaishe. Ukishafanya hivyo, basi na rejelea sasa, rejelea maswali sasa moja kwa moja. Mimi nimejibu haya kulingana na mimi. Je, kulingana na namna mtahini sasa mwenyewe anavyotaka ni vipi? Sasa njoo swali la kwanza. Hata ukijibu utagundua kwamba jibu lako litaoana na baadhi ya viteuzi atakavyokuwa ama utakavyokuwa umeviona. Kwa hivyo hiyo ndio siri ya ufahamu.
Siri ya ufahamu, na anavyosema mwalimu, kila jibu utalipata pale pale kwenye ufahamu, na unachopaswa kufanya mtazamaji, mwanafunzi, ni kuwa makini kwamba ukiangazia swali hilo unahakikisha kwamba akili zako zote unayaweka kwenye ufahamu.
Kwenye ufahamu bila shaka.
Tuangazie kitengo cha mwisho nikitumai insha.
Na kitengo cha mwisho ambacho ni cha insha. Kwa hiyo kwa muda naona muda wetu nao umetusepa sepa. Na tunapozungumzia insha, nafikiri insha ni sehemu ambayo unajua ufahamu na insha ni sehemu ambazo mwanafunzi anastahili kuzoa alama nzuri. Kwa nini? Kwa sababu ni kama uwanja. Wajua wewe unapokuwa mchezaji wa soka na upewe nambari ya kucheza kule au upewe fursa ya kucheza uwanjani, basi hata uwe mlinda lango, kwa maana golikipa, hata uwe nani, tuseme nitumie tu mfano wa golikipa au mlinda lango, hata uwe mlinda lango ujue hata ukifunga bao kule kule kwa wapinzani litahesabika, sio?
Naam. Naam.
Na utapongezwa sana. Kwa hivyo kila mchezaji basi ana ruhusa ya kufunga bao endapo umepewa ruhusa hiyo. Kwa hivyo hapa sasa ufahamu na insha ni sawa na yule mchezaji. Kwa hivyo una uwezo sasa, uhuru ni wewe mwenyewe. Uhuru ni wewe, ubunifu wako, yani skills, zile mbinu zako utakazozitumia basi ndizo zitakazokuwezesha wewe kuzoa alama nyingi kwenye Kiswahili. Tuje pale kwenye himaya ya insha sasa. Insha pia ni sehemu ambayo nafikiri sasa ni wazi kwa mwanafunzi. Mwanafunzi endapo utapewa insha, sitaki niseme labda sisi tunaonelea insha hii itakuja, hapana. Alafu labda ingine ije useme wanadawati tudanganya, hata sitaki kutazama kipindi hicho, hapana.
Danganya, naam.
Zile insha zote, insha kwa mfano, kuna insha za masimulizi, kuna insha za mwanzo, kuna insha za dondoo au maendelezo, kuna insha za barua, kuna insha za hotuba, kuna insha za nini, methali, kuna na kadhalika nyingi. Kwa hivyo hebu zirejelee insha hizo zote pamoja na miundo yake. Siri ni moja, jua insha au itambue insha pamoja na miundo yake. Insha kwa mfano, insha ya barua kwa vyovyote vile haiwezi ikawa na muundo wa insha ya methali. Kwa vyovyote ni siri tu, sababu insha hii ni insha kiuamilifu, ni insha ambayo ina sheria zake namna zinavyostahili kuandikwa.
Methali, naam.
Kwa hivyo hiyo ndio siri. Kwa hivyo sisi tunakupa siri moja. Siri moja ni kwamba hakikisha kwamba unajua kila mianzo na kila miundo ya insha. Insha ya methali ina muundo wake. Insha ya kwa mfano ya hotuba ina sheria zake, mianzo yake. Kwa hivyo wewe ukijua siri hiyo, basi amini usiamini, utakuwa umepiga hatua moja mbele zaidi hata yule mtahini yule yule, kwa sababu yeye ni alete swali sasa, maana wewe unajibu. Kisha hapo hapo kwenye insha hakikisha kwamba kazi yako inakuwa kazi safi, kwa maana ya mwandiko. Tafadhali tumia mwandiko.
Na uita mwandiko wa kititi au mwandiko wima, kwa maana kwamba herufi zako zimesimama vizuri, zinasomeka. Usiandike, usio na matumizi ya kutumia mwandiko gundi. Mwandiko gundi kwa maana unashikanisha maneno. Unashikanisha maneno, ama tunasema mwandiko papachi, yani mwandiko ambao maneno yanashikamana, hujui kama neno hili mwandishi au mtahini huyu alikusudia kuliandika. Kwa mfano neno nilienda shuleni, maneno yote ama herufi zote zimeshikana. Tafadhali hakikisha kwamba unaandika maneno yako vizuri, pigilia aya zako zionekane sawa sawa, ili kwamba yule atakayesoma basi awe na uwezo wa kutambua ni kipi ama kiini kipi, lengo lipi, maudhui yepi unayojaribu kuyawasilisha. Kwa hivyo tunapozungumzia insha, nafikiri wengi wamezungumzia na wengi wamedokezwa na walimu wao, hasa wanafunzi wameelekezwa na walimu wao, wakaambiwa kwamba utakapoandika insha hakikisha kwamba insha yako isipungue kurasa moja unusu na isizidie kurasa mbili. Kwa nini? Ukizidisha tena basi huenda ukatoka nje ya mada, na ukipunguza tena basi huenda ukafinya, ukajinyima yale maudhui yako, uwasilishaji wa maudhui yako. Kwa hivyo kwa yale naona muda wetu nao ndio vile tena umesonga songa.
Naam.
Kwa hivyo siri nzima hapa ya karatasi ya Kiswahili ni kwamba mwanafunzi aweze kusawazisha vitengo hivyo vyote tulivyovigusia ili aweze kuzoa alama zake.
Kwa hivyo hakuna kitengo bora kuliko kingine.
Hakuna kitengo bora kuliko kingine, kwa sababu kila kitengo kina nafasi yake kwenye alama zako.
Na mtazamaji, dakika ngapi? 3 baada ya saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Awamu ya kwanza tumewafaa pakubwa wanafunzi wa darasa la 8 na kila laheri wanafunzi wa shule zote nchini.
Bila shaka.
Shule yangu ya kibinafsi Kolanya, najua wao ndo magwiji haswa ukienda pale, na shule zilizopo karibu kama Okimaru, Katakwa, Rwatama na shule nyingine nyingi tu. Najua Deco Academy vile vile.
Lazima kama ibada niweze kuwatakia lolote la heri lisilo na shari.
Naam.
Shule ya Deco Academy hapa hapa Kiminini, sio?
Naam.
Ni shule ambayo wanafunzi walimu wamefanya wajibu wao, na washukuru sana wakurugenzi wetu Bi Pamela na Bi Oundo na vile vile Victor Oundo, wote, mwalimu mkuu, mwalimu Simiyu amechangia pakubwa, naibu wa mwalimu wake ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha MCA inaitwaje?
Wakilishi wadi.
Wakilishi wadi pale, naam, bwana David wa Mkote, naye anasema kwamba aisee kaka, lazima nijitose ugani.
Naam.
Pia mwalimu wa darasa bwana Robert Wangili almaarufu Omulimi, japo ile sasa ni lake mwenyewe anajua maana yake. Amewatayarisha wanafunzi hawa sawa sawa na kuhakikisha kwamba wanaweza kuteua ama kufanya wajibu wao. Walimu bila shaka wapo wengi, akina Eric, akina Eric ni wawili sasa, sijui nikitaja Eric ni wewe tu. Pia isitoshe pia wapo walimu ambao wanatufuatilia na wametakia shule zao heri za fanaka katika shule zao.
Naam.
Kwa mfano Jeremia Andale anasema kwamba shule yake ya preparatory inayopatikana kule maeneo ya Nairobi anaitakia. John Kamau vile vile. Kunaye huyu ni mwanafunzi wangu anasema Dennis Drake Shaw, mwalimu wangu.